Na mtazamaji popote ulipo, alasiri njema ya siku hii ya tatu, ikiwa mwezi ni wa Julai mwaka 2017, ikiwa imesalia siku 35 pekee mtazamaji, Kenya ingie kwenye uchaguzi mkuu wa urais baadaye tarehe 8 mwezi wa Agosti, yani mwezi ujao. Karibu kwa taarifa kamili za KTN ama Mbiu ya KTN mtazamaji, ambapo tutakuarifu na taarifa ambazo tumeweza kuzipokea kutoka kwa wanahabari wenzangu, vilevile taarifa za moja kwa moja kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea sehemu za mashinani, bila kusahau mahojiano ambao tunakuandalia katika taarifa zetu na makala. Mimi naitwa Ali Manzu, karibu moja kwa moja mtazamaji, tuanze na vidokezo. Wafanyikazi wa vyuo vikuu vya umma waanza mgomo wakiilaumu serikali kutotilia maanani mikataba ya nyongeza ya mishahara na marupurupu. Dickson Siengo, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Moi, ahukumiwa kifungo cha miaka 8 gerezani kwa kumuua mwanafunzi mwenzie. Na viongozi wa dini huko Samburu sasa wanawaonya wanasiasa dhidi ya kuwatumia vijana wa Kimorani katika mikutano yao ya kisiasa. Na mtazamaji, hizi ndizo taarifa za Mbiu ya KTN. Dickson Siengo Mutemi, mwanafunzi wa mwaka wa kwanza katika chuo kikuu cha Moi anayeshukiwa kumuua mwanafunzi mwenzake kwa jina la Stephen Mututho tarehe 21 mwezi Machi mwaka 2016, sasa atahudumu kifungo cha miaka 8 gerezani baada ya mahakama ya Eldoret kumpata na kosa la mauaji hayo. Kulingana na ushahidi uliotolewa, Siengo Mutemi alimdunga kisu mara 8 marehemu Stephen Mututho, hivyo kumfanya hakimu Charles Obulutsa kumhukumu miaka 8 kwa kila kisu alichomdunga marehemu. Licha ya mshukiwa kujitetea, hakimu alisema kifungo hicho kitakuwa funzo kwa wale ambao wanaouana kwa sababu ya kimapenzi huko vyuoni.
Other citizens and the nations at large, Your Honor, because you'll have to feed me, take care of me, and all those things, Your Honor.
Are also killing because of challenges in their love lives. And that is not what took them to university. It is time that students stop getting distracted on side issues and concentrate on their studies. It's unfortunate that Stephen lost his life at a tender age with a promising future for himself, his family, and the country. You have also talked about your future and the promise you have to your family and to the country. The difference is that Stephen is gone, and whatever sentence this court may give will not bring Stephen back to life. Was stabbed 8 times using a kitchen knife from the room of your girlfriend. For each stab, the court is going to give you 1 year. That means in total, you will serve 8 years imprisonment. With right of appeal, 14 days.
Na mtazamaji, huo ni uamuzi ambao uliotolewa mapema hii leo katika mahakama ya Eldoret. Kwingineko, utafiti unaonyesha kwamba hali ya unyanyasaji wa kisaikolojia ndiyo njia ambayo inayotumika sasa ili kuwanyanyasa wanawake hapa nchini Kenya. Ni kwenye takwimu za utafiti kutoka kwa shirika la Care Assistance Kenya. Afisa mkuu wa shirika hilo Fanis Lisiagali amesema kuwa utafiti umebaini kuwa kufikia mwezi wa Juni mwaka huu visa 8172 tayari vilikuwa vimeweza kuripotiwa. Alikuwa akizungumza na wanahabari mjini Kisumu mapema hii leo, ambapo alisikitika kwamba eneo la Nyanza limeripotiwa idadi kubwa kumradhi ya unyanyasaji wa kisaikolojia kwa wanawake.
Tunapoona mambo kama haya, tumeona mama kama Esther Passaris kule Nairobi ikaripotiwa kwamba amenyanyaswa, na tumeona pia wengine wakilalamika kwamba wanapotafuta sana viti hivi vya kisiasa, pia hao hawachukuliwi sana kama wanawake ambao wamekomaa kisiasa, na inapeleka sana hofu kwa wale vijana wetu ama wasichana wale ambao wanasomea mambo ya kisiasa kusema kwamba hata mimi hapo mbeleni wanaanza kuogopa kwa sababu wanapoona wenzao mama zao pia wakidhulumiwa wanakuwa na hofu. Na ndio tunasema wakati huu wamama waweze kutunzwa na tuweze kuzuia vita vya kisiasa na mapema kabla tuingie kwa uchaguzi. Na kwa jamii tumeona mambo mengi sana yakifunikwa na jamii, kwa sababu pengine kama ni mama amepigwa, akisema amepigwa huwa wanasema arudi kwao, na wamama wengi wanaogopa sasa kusema kwamba wamepigwa na waume zao. Na siku hizi mimi husema, ni mimi sasa husema kwamba mwanamke sio wa kupiga, si ngoma, mwanamke ni wa kutunzwa.
Kwingineko, Umoja wa Ulaya umetuma kikosi maalum cha waangalizi wa karibu kwenye uchaguzi mkuu nchini Kenya mwezi ujao wa Agosti. Kiongozi wa kundi hilo Marietje Schaake amesema leo kwenye uzinduzi wa kikosi hicho hapa jijini Nairobi kuwa wachunguzi hao watatumwa katika maeneo tofauti nchini ili kukagua matayarisho ya uchaguzi huo. Kufikia sasa kundi hilo limeweza kuandaa mikutano na maafisa katika Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini, yani IEBC, pamoja na kukutana Rais Uhuru Kenyatta, ambao wamesisitiza kuwa mikakati kabambe imewekwa ili kuhakikisha kuwa uchaguzi huo utakuwa huru na wa haki.
We'll be deploying a total of 30 long-term observers, 32 short-term observers that include people from different EU member states, Norway and Switzerland. They'll be joined by local observers from the diplomatic community, as well as a delegation of members of European Parliament. Our findings will be first presented in a preliminary statement that we expect to be able to present a few days after the elections. But our team will stay on in Kenya to monitor the results and possible appeals as part of our entire monitoring process.
Kwingineko, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC imetakiwa kuchukulia kwa uzito madai ambayo yaliyotolewa na viongozi wa NASA kuwa kutakuwa na vituo mbadala vya kupigia kura kisiri wakati wa uchaguzi mkuu ujao. Mgombea ugavana katika kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti na mwakilishi wa kike katika kaunti hiyo Daktari Susan Musyoka wamesema kuwa iwapo IEBC haitawajibika basi kuna hatari kubwa ya kusambaratisha uchaguzi mkuu ujao.
You hear the opposition telling you about polling stations or information being given to you, please take time and investigate and try to find out whether what you're being told is true. Yeah, IEBC should be able to listen to everybody. So we are requesting you kindly give your ear to everybody. If you do that, nobody will see as if you're taking sides. You need to be seen to be fair in this country. And if you do that, let me tell you, you're going to give Kenyans a lot of peace in their hearts during these elections. So this country, the people who are going to make or break this country is the IEBC.
Votes have been stolen before in the past, and we are very cautious, and we would like to have a free, fair, and credible election this time round. So it is important that whatever issues are being brought up, they should be properly investigated. Evidence should be brought to the forefront, and a decision should be made so that Kenyans know that they've gone through a fair process.
Kwingineko, mgombea urais kwenye muungano wa NASA Raila Odinga ameelezea matumaini ya kumwangusha Rais Uhuru Kenyatta kwenye uchaguzi mkuu ujao pale alipowapokea zaidi ya wawakilishi wadi 20 waliojiunga na NASA baada ya kukigura chama cha Jubilee. Akizungumza katika makao makuu ya NASA hapa jijini Nairobi, Raila aliwataja wanajubilee kuwa chanzo cha matatizo yanayowasibu wa Kenya kwa sasa.
Raila anayejiandaa kufanya ziara ya kampeni katika kaunti ya Kiambu kuanzia hapo kesho, amesema njia pekee ya Jubilee kupata ushindi ni kupitia wizi wa kura.
Therefore want to put our opponents on notice that the time for change has come. And there's nothing as powerful as an idea whose time has come. That this force is irresistible. There's no way that Jubilee can win the coming general elections. It's going to be like a walkover. So we are coming now, tomorrow we are going to Kiambu, and we are going to address the issues that affect the people of Kiambu, and to tell them that NASA is part of the solution. Jubilee is part of the problem, cannot be part of the solution. We know the answer to the problems that face the people of Kiambu and by extension the people of Central Province, where if the economy has collapsed the way it has, it affects everybody. There's no special shop for the people of Kiambu, of Central Province, from different from that of the people from Nyanza, Western, Eastern, or the coast. When the education system is in a serious challenge, it affects all the children in the country. All the teachers are affected. When health system is not working properly, everybody feels it. So the people of Central Province are part and parcel of the Kenyan nation as such. We have worked together before during the struggle for liberation of this country.
Mtazamaji, tuende kwenye taarifa ambayo tulikuwa tumeipa kipaumbele kuanzia asubuhi hii yetu yote, yani kuhusiana na ule ama ile miungano ya wafanyikazi wa vyuo vikuu hapa nchini leo kufanya maandamano ya kudai nyongeza ya mishahara na marupurupu licha ya kuagizwa kutofanya hivyo na Wizara ya Elimu. Maafisa wa vyama vya UASU, KUSU na vilevile KUDHEIHA vimedai serikali inawachezea shere kwa kukaidi mikataba ambayo walioafikiana na hawatarejea kazini hadi fedha zao zilipwe. Hapo jana waziri wa elimu Daktari Fred Matiang'i alitangaza kuwa pesa zao tayari zilikuwa zimetumwa katika akaunti zao. Mark Namaswa anaarifu zaidi.
Wafanyikazi wa vyuo vikuu vya umma wamekuwa kwenye malumbano na serikali kwa muda sasa. Maagano baina yao na serikali kuhusu nyongeza ya mishahara na marupurupu yakibaki kuwa hekaya za Abunuwasi. Leo hii wakitatiza kwa muda shughuli za usafiri katikati ya jiji la Nairobi wakidai haki yao.
Having all the teaching staff, all the professional staff, all the subordinate staff out, massively withdrawing their labor from today.
Wamedai kuwa serikali haijaonyesha umakini wa kuwapa nyongeza ya fedha zao hata baada ya kutia wino kwenye mkataba wa mwaka 2013-17.
We gave them up to yesterday for the money to be paid. But in the morning, actually, the money was not paid. So that's why we've decided to go on in an industrial action so that this money is paid.
The government, of course, promised these workers in a letter written and signed by the permanent secretary, or the principal secretary, if you like, in charge of the State Department of Science and Technology, Professor Suda, on 10th of February 2017, that 10 billion is available. Guys, go onto the table and negotiate. And that's why we had to suspend our strike to negotiate.
Waandamanaji waliojumuisha muungano wa UASU, KUSU na KUDHEIHA walifululiza kutoka ukumbi wa mahafala wa chuo kikuu cha Nairobi hadi afisi za naibu chansela wakitaraji kumrai aandamane nao hadi afisi za waziri wa elimu. Hata hivyo, taarifa kamili kutoka mkutano wa wawakilishi wa UASU, KUSU na KUDHEIHA zilisalia finyu masaa ya asubuhi hadi ya dhuhuri.
We are not going to go back to work until this money is paid in total.
Wafanyakazi wa vyuo vikuu wanadai jumla ya shilingi bilioni 10 kama nyongeza itakayogawanywa miongoni mwa idadi yao ya takriban wafanyakazi 27,000. Mark Namaswa, KTN News.
Na huku idadi kuu ya maafisa wakuu wa vyama hivyo wakisitisha shughuli zao katika vyuo vikuu vya umma kote nchini, katika maeneo ya kaunti mbalimbali, wenzao pia waliungana nao na kusitisha shughuli katika matawi mbalimbali ya vyuo vikuu vya umma sehemu za mashinani. Hebu tupate picha hizo kutoka sehemu mbalimbali. Okay.
Matiang'i tunataka pesa, Matiang'i tunataka pesa, tunataka nyama, tunataka nyama, tunataka nyama, tunataka nyama. Matiang'i tunataka nyama, Matiang'i.
Naam, hiyo ndio hali ambayo tuliweza kumbana nao kuanzia nyakati za asubuhi, sio hapa jijini Nairobi bali pia katika baadhi ya matawi ya vyuo vikuu vya umma kote nchini ambao wamekuwa bado ama walianzisha migomo yao rasmi hii leo, licha ya kuwepo kwa agizo kutoka kwa wizara ile ya elimu kwamba wapishe majadiliano zaidi. Na kumbuka pia jana Waziri Matiang'i akitangaza kwamba fedha zao tayari zilikuwa zishatumwa katika akaunti zao za benki. Tukiendelea na taarifa za siasa, mtazamaji, naibu wa rais William Ruto na ujumbe wa Jubilee anaendelea na kampeni katika chama hicho katika maeneo ya magharibi mwa Kenya. Ruto alikuwa na mkutano wake wa kwanza katika eneo la Ndalu, kaunti ya Bungoma, kabla ya kuelekea katika sehemu nyingine. Katika hotuba yake aliwataka watu waliokuwa mkoa magharibi kupigia kura chama cha Jubilee.
Kwanza, serikali ya mkoloni, ya Jomo, ya Nyayo, ya Kibaki na ule kitendawili waliweka stima kwa watu wa kaunti hii kwa miaka 70, 25,000. Serikali ya Jubilee kwa miaka 4 wamesukuma from 25,000 mpaka 65,000. Kazi imefanyika ama bado? Mkitupatia miaka ingine 5, kila nyumba tutaweka stima, kila nyumba. Unajua matatizo iko kwa sababu nilisikia Musalia juzi akisema ati mbona mnaenda kuweka nyumba ya mtu ya nyasi stima. Sasa mimi namuuliza muungwana, my friend, sio lazima nyumba iwe ya ghorofa. Hata nyumba ya nyasi iko na mwenyewe na ni Mkenya. Na vile tunafanyia ule wa ghorofa tumfanyie ule wa nyasi kwa sababu ni Mkenya vile vile.
Bado kwenye siasa hizo za muungano wa chama cha Jubilee, wakazi wa Mwatate katika kaunti ya Taita Taveta walipigwa na butwaa baada ya mfuasi sugu wa chama cha Jubilee katika sehemu hiyo kuteketeza mavazi yake ya chama hicho ili kuonyesha ghadhabu. Willy Lusige anaarifu kuhusu kisa cha Mama Rosa Maplastiki.
Ni mfuasi sugu wa chama cha Jubilee, Mama Rose Maplastic amekuwa akijihusisha na kampeni za chama hicho katika eneo la Pwani kwa muda sasa, ila alichokifanya kiliwaacha wakazi wa eneo la Mwatate katika kaunti ya Taita Taveta vinywa wazi baada ya mama huyo kuteketeza mavazi ya chama hicho kwa hamaki. Alifanya hayo yote kuonyesha ghadhabu yake baada ya kutojumuishwa katika kundi la kina mama lilozuru ikulu ya rais hivi majuzi.
Juzi ile safari ilikuwa imepangwa ya kwenda Nairobi, wakaenda, nilikuwa nimekosewa na mtu mmoja. Sasa yule mtu alinikosea, nikashikwa na hasira, ndio nikachoma ile nguo, na ile nguo ilikuwa ni yangu mimi mwenyewe.
Mama huyu alikuwa mfuasi sugu wa upinzani kabla ya kugura na kuhamia chama cha Jubilee. Amedai kutengwa na viongozi wa chama hicho hasa katika shughuli zinazomhusisha Rais Kenyatta.
Rais na naibu wake sina nao wasiwasi, lakini wale watu wake wa chini wao wanitambui,
Alidai amekuwa akijinunulia mavazi yake yenye nembo ya chama cha Jubilee pamoja na kujilipia nauli kuhudhuria kampeni zote za Rais Kenyatta katika eneo la Pwani. Amerai chama hicho kumjengea nyumba pamoja na kumnunulia gari la kufanyia kampeni.
wakaenda mahali wanichukue. President pia anitambue. Kwa ile kazi nafanya ni kubwa, namfuata ni Ukambani, ni Malindi, ni wapi ni wapi, kwa mikutano zake naenda. Lakini kwa nini juzi niachwe? Wanifanyie mambo ya kuonyesha kwamba mimi ni mwanajubilee. Ninunulie mahali, wanijengee, wanipe kitu cha kusikia raha kwamba niko ndani ya serikali ya Jubilee.
Bila shaka hivi ni vituko vinavyoambatana na mchakato wa uchaguzi ukiwa umesalia mwezi mmoja tu kabla ya Wakenya kuamua rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Willy Lusige, KTN News.
Naam, kwingineko, gavana wa kaunti ya Meru Peter Munya ametishia kutomuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta kuchaguliwa kipindi kingine cha miaka 5. Munya ambaye alikuwa akizungumza kwenye mkutano wa kampeni huko Githongo sehemu ya Meru amesikitika kwamba kuna vijana ambao wanaokodishwa ili kuvuruga mikutano yake ilhali polisi hawafanyi lolote. Gavana huyo amedai kwamba wapinzani wake wanahusika pakubwa na kusema kwamba njia moja ya kulipiza kisasi ni kwa kuondoa mchango wake ama wa chama chake cha PNU kwenye kampeni za kumuunga Rais Uhuru Kenyatta.
Na wakiendelea hivi, naona wakiendelea, sisi tunaweza kufikiria mengine. I am warning them. I am warning them now. If they continue with this business of using state functionaries to harass my people in Meru and disrupt my meetings, I will rethink my stand on this politics. We are giving them a notice because enough is enough. I am tired of being followed by administrators, being harassed every day, my youth being arrested for nothing. When my meetings are being disrupted, nobody is arrested.
Na wakazi katika wadi ya Nyamboto, kaunti ndogo ya Funyula ikiwa ni katika kaunti ya Busia, waliandamana kulalamikia ukarabati mbovu wa barabara katika sehemu hiyo. Wamedai kuwa mwanakandarasi husika amefanya kazi duni kwa kuweka mabomba na vifaa vingine kwenye barabara ya kutoka Mundanya inayoelekea Nyahobi ambavyo sasa inaathiri shughuli za kawaida.
Hapa chini kuna boma na njia imejifunga tayari kwa sababu ya maji kuteremuka huko. Hata tukiwa wagonjwa hakuna pikipiki ambayo inaweza kupita iende tuchukue tupeleke hapa kwa barabara. Mtoni pia imejifunga, tulikuwa tunanunua maji na tuna mtoni ambayo imetengenezwa vizuri. Sasa wakitufungulia maji vile wamefungua hivi, itakuwa namna gani?
Sasa kazi kama hii tunalalamika katika gavana wetu aje aangalie hii kazi itolewe hata kwa saa hii. Vile nasema hivi, nataka hii kalabati itolewe. Sisi hizi pesa zinafanya kazi ni zetu, ni pesa zetu.
Nilikuta wananchi pia walikuwa wamesimama hapo wakilalamika ya kwamba hii kazi ambayo inafanywa ni kazi duni, na kweli ukiangalia ile ballast ambao wanatumia ni mawe, si kokota ambao ina meet standards za ballast ile ya machine. Kwa hivyo nauliza tu department ya Public Works ambayo inahusika na barabara waje mara moja waangalie hii barabara vile inatengenezwa na ni kwa nini wanakubalia contractor kuja kwa barabara kama hawajampatia hiyo kazi.
Na kwingineko, wakazi kutoka sehemu ya Molo, kaunti ya Nakuru kule wameamua kujirekebishia barabara baada ya kuonekana kukata tamaa kusubiri huduma hiyo kutoka kwa viongozi wao wa serikali ya kaunti. Kulingana na wenyeji hao, umuhimu na faida ya barabara hiyo ni nyingi, ila wahusika wameonekana kuipa kisogo, hivyo basi uamuzi wao kujitwika jukumu la kukarabati. Wanasema hatua hiyo ilichangiwa zaidi na uharibifu mwingi ambao barabara hiyo imekuwa ikiwasababishia wenye magari ambao mbali na hasara wamekuwa pia wakihusika kwenye ajali.
Hii malalamishi ya hii mashimo tumepeleka kwa town council ya Molo, wamekataa kutushughulikia kwa sababu tumekuwa tukiangusha makastoma wanatupeleka kotini. Kuna watu wetu wengi sana ambao wamefungwa huko kwa sababu ya hii mashimo. Unakuja wakati kumenyesha maji yako kila mahali, huoni, unaangusha customer, customer anakupeleka kotini, unafungwa.
Kile siku mtu alikuwa anaenda garage sababu ya pikipiki yetu kuharibika. Unaona? Hata makastoma makesi mingi iko polisi, unaangusha customer na kupeleka mbele. Utadu nini?
Na baraza la makasisi kutoka kaunti ya Samburu linaendelea na matembezi sehemu hiyo, ikiwa tayari wametembea kilomita 10 wakihubiri amani wakati wa uchaguzi mkuu wa urais. Maombi maalum yaliandaliwa katika sehemu ya Wambaa huko Samburu ya Mashariki, ambako viongozi hao wa kidini waliwataka wenyeji kuachana na tofauti miongoni mwao. Makasisi hao ambao walitoa onyo kali kwa wanasiasa wasiwatumie vijana wa Kimorani katika kampeni zao, kwani mara nyingi huwa wamejihami kwa silaha wakati wakiendelea na kuchunga mifugo yao. Mmoja wa viongozi hao, Wilfred Lena Simoi, amesema kwamba lengo lao kuu ni kuwaonya Wakenya wasichochewe na wanasiasa kwa misingi ya kikabila, hususan wakati wa uchaguzi. Wakazi waliofikiwa na baraza la makasisi hao waliwashukuru zaidi kwa hatua ya mapema walioichukua wakati huu wa kampeni ya uchaguzi mkuu wa urais.
Tunaomba amani. Yeyote ambaye atashindwa na akubali kushindwa. Wakenya, tupige amani kura kwa amani, tusigonganishwe, tusinunuliwe, tusikubali incitement katika taifa letu la Kenya.
Ifikapo wakati huu wa campaign, huwa tunaona joto la campaign inakuja juu, na hiyo basi ndio sababu mabishop au maaskofu wa kaunti ya Samburu wameona ya kwamba ni lazima tudumishe ile amani iko upande huu.
Naam, kama nilivyokuarifu wakati tukianza taarifa zetu mtazamaji, kando na taarifa ambazo tumekuandalia, pia tutakuwa na mahojiano jioni ama alasiri ya leo mtazamaji, na tayari mgeni wangu amewasili katika studio, si mwingine bali ni Daktari Pamela Odhiambo, mmoja wa wanawake ambao walipata fursa ya kuteuliwa ili kuchukua nafasi katika wakilishi wa wanawake katika kaunti ya Migori. Ana mengi tu ya kutuelezea kutoka sehemu hiyo na changamoto anazopata wanawake katika uongozi, hasa ndio swala kuu tutakaloangazia kando na maandalizi ya kura ya uchaguzi wakati ambapo unaelekea, ikiwa imesalia kipindi cha karibu mwezi mmoja na siku chache. Hivyo basi kwenye muda usiokuwa mrefu nitarudi tuendelee na mahojiano yetu. Endelea kuwa nasi.